Majusi katika namna ya kuabudu kwao nyota, wakaona kuna kitu cha tofauti.
These wise men, in the worship style, They saw something different.
Wakaenda wakamkuta kuna mfalme amezaliwa.
They went and they saw a king has been born.
Kwa sababu ya ile mamlaka alionayo,
Because of the authority he had, they bowed Because the authority of Jesus were major.
wakamsujudia. Kwa sababu mamlaka aliyokuwa nayo ni kubwa. Herode akawaambia, mtakapoona mtoto mahali alipo, kwa ajili ya utaalamu wenu wa anga, nileteni taarifa.
And Herod told them, if you saw a child have been born, for your ability to lead the star, Bring me an information.
Lengo la Herode ni nini?
The purpose of Herod was to kill Jesus.
Kummaliza Yesu. Malaika wakatokea, wakawambia, ole wako, mrudi kwenye njia, kwa sababu huyu aliyezaliwa ni mfalme wa wafalme, ni mfalme wa anga, ni mfalme wa ardhi, ni mfalme wa majini.
And the angel appeared. They boycott them not to return to Herod. Because the one who was born is the king of the kings. He's the king of firmament. He's the king of the earth. He's the king of the sea.
Ana uwezo wa kufanya chochote.
Has the ability to do anything.
Ndiyo maana alitembea juu ya maji, ndiyo maana alitema mate chini yakamponya mto.
He walked on the sea. That is why he spit out the And he He has authority.
Yeye ana mamlaka, ndiyo maana alipaa bila chombo.
That is why he's
Wale mamajusi wakazuiliwa wasirudi, kwa sababu mamlaka ya uwezo wa Mungu ilikuwa ndani ya mtoto.
And the wise man was to go back to Because of the kingdom of God.
Ili uweze kumshinda huyo, hakikisha una mamlaka ya Mungu ndani yako, una mamlaka ya Kristo ndani yako, una mamlaka ya Yesu ndani yako, utaweza kumshinda mkuu wa anga.
For you to overcome Make sure you have authority of God. You have authority of Christ. You have authority of Christ. You'll be able to overcome the Say amen.
Sema amen. Woo! Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Nenda katoboe anga.
Go and penetrate your firmament.
Nasema nenda katoboe anga.
Go and penetrate your firmament.
Wakuu wa anga wanafanya kazi kwa karibu na wakuu wa giza
The prince of the air. They are working together with dark masters
ili kuleta uzito wa mtu kufanya maombi ya mpenyo.
to bring the hardness for someone to play in a penetration.
Muulize mwenzako, unapenyaga kwenye maombi?
Ask your fellow, are you penetrating in a prayer?
Muulize, kwa nini haupenyi?
Why are you not penetrating?
Hujamshinda mkuu wa anga.
And you didn't overcome the prince of the air.
Na ukitaka ujue kazi ya mkuu wa anga, panga utaratibu wa maombi.
And if you want to know his function, put a prayer schedule.
Atakuletea uzito ambao haujawahi kutokea.
He'll bring you a hardness you will never experience.
Atakuletea kiusingizi fulani hivi.
You'll be like a slumber.
Unajikuta unapigwa kaputi ambayo hata madaktari hawaijui inatokaga wapi.
You found yourself in a very difficult slumber.
Ndio kazi ya mkuu wa anga.
That is the function of prince of the air.
Mnanielewa watumishi wa Mwokozi?
Do you understand?
Wachungaji mnanielewa?
Pastors are with there.
Maaskofu mnanielewa?
Bishops are with there.
Lazima tumshinde mkuu wa anga wa Ruvuma.
We must overcome the prince of the air.
Mkuu wa anga wa Ruvuma lazima tumshinde.
The prince of the